إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق. عباد الله، الله سبحانه وتعالى سيما: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا، hivi mnadhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbeni kwa ajili ya upuuzi? Wa annakum ilaina la turja'un, na kuwa nyinyi hamtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala mfalme wa haki kutokamana na kuwaumba viumbe kwa ajili ya upuuzi. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba majini na watu kwa ajili ya malengo ya kumwabudu yeye peke yake, wala kutokumshirikisha na chochote. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay yuwahhidun fil ibada. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na wala hatukuumba majini na watu isipokuwa wapate kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. فعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد؟ قال: الله ورسوله أعلم. قال صلى الله عليه وسلم: أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza Muadh, ewe Muadh, je, wajua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake? Muadh amjibu radhiyallahu anhu na kumwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala sallallahu alayhi wasallam, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kuwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni kuwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake, wala asimshirikishe na chochote. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa malengo ya kumwabudu yeye peke yake, na akatuamrisha tushindane katika kufanya amali za kheri. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: Fastabiqul khairat. Allah subhanahu wa ta'ala sema shindaneni katika kufanya amali za khairi. ويقول الله تبارك وتعالى في وصف عباده الصالحين: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu waja wake wema anasema innahum kanu, hakika hao waja wema walikuwa wakifanya pupa katika kufanya amali za khairi, wayad'unana raghaban wa rahaba, na walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa shauku, wakitarajia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na hofu kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa wakinyenyekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول الله تبارك وتعالى: أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Allah subhanahu wa ta'ala sema hao wanakimbilia katika kufanya amali za khairi na wao wametangulia wengine katika amali kama hizo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia vile vile ametuelekeza katika jambo la kukimbilia kufanya amali za khairi. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema badiru bil a'mal, kimbilieni katika kufanya amali za khairi, kwani kuna fitna ambayo kwamba ya wakabili. Fitna yenyewe mfano wake ni kama kipande cha usiku. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, huenda ikawa mtu asubuhi ni mu'min, akiingiliwa na jioni amekuwa ni kafiri. Au yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, au huenda ikawa mtu jioni ni mu'min, akiingiliwa na asubuhi amekuwa ni kafiri, waliyadhu billah. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, auza dini yake kwa ajili ya upuuzi wa kidunia. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala atutaka sisi tukimbilie katika kufanya amali za khairi na tushindane katika jambo hilo. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faya ayuha an-nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa malengo ya kumwabudu yeye peke yake, na akatuamrisha tushindamane katika kufanya amali za khairi, hasa katika huu mwezi mtukufu ambao kwamba watukabili, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na wala yeyote asidharau amali yote katika amali za khairi, asione kwamba jambo hili ni dogo, la wallah, bali ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال للنبي صلى الله عليه وسلم: لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tahqiranna min alma'ruf shay'an, usidharau chochote katika mambo ya khairi, walau an talqa akhaka biwajhin talqin, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha. Kwa hiyo haitakani kwa Muislamu kudharau amali yote katika amali za khairi, bali ni wajib juu ya Waislamu kushindana katika kufanya amali za khairi. Na miongoni mwa amal ambazo kwamba zapendeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na kushindana ni qiraatul Qur'an, kusoma Qur'an kwa wingi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Allah subhanahu wa ta'ala sema shahru Ramadhan, Mwezi wa Ramadhan ambao kwamba umeteremshwa ndani yake Qur'an, Qur'ani ambayo kwamba ni hudan linnas, ndani yake mna uongofu kwa wanadamu, wa bayinatin min alhuda wal furqan, alfurqan alladhi yufarriqu baina alhaq wal batil, ni yenye kufarikisha baina ya haki na batil. Ibadallah, na miongoni mwa amal ambazo kwamba Waislamu wafaa kushindana katika kufanya amali za khair katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni dhikrullah ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala sema: wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, na wale wenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi katika wanaume na wanawake, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Waja kama hao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia msamaha na ajira kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa amal ambazo kwamba zapendeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kufanya ibada ya umra. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإذا جاء رمضان فاعتمري فإن عمرة فيه تعدل حجة. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhan fanya umra, kwani umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ina ajiri kama ya haj. Ajiri yake umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kama aliyefanya haj. Ibadallah, pia katika amali ambazo kwamba zapendeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuwa wakarimu na kutoa kwa wingi. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان. الحديث رواه البخاري ومسلم. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asimulia na kusema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkarimu wa watu, bimaana alikuwa ni mkarimu kuliko watu wote. Wa kana ajwadu ma yakun fi Ramadan, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhan alikuwa ni mkarimu zaidi. Ibadallah, a'mal kama hizi tukizifanya kama kuswali qiyamul layl, salatu tarawih na kufunga katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhan ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man qama Ramadan, atakayesimama kuswali swala ya usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, imanan ay bi ikhlasin, akaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban ay yahtasibu al-ajr inda Allah subhanahu wa ta'ala, akitarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mja kama huyo atasamehewa madhambi yake yote aliyotangulia katika madhambi madogo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sama Ramadan, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan imanan wa ikhlas, akimkusudia Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake, wahtisaban ay yahtasibu al-ajr 'inda Allah tabaraka wa ta'ala, akitarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mja kama huyo atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia katika madhambi madogo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, as-salawatu al-khams, kuswali swala tano, Waljum'atu ila aljum'ati, na kuswali swala ya Ijumaa mpaka Ijumaa. Wa Ramadhan ila Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Mukaffiratun ma bainahunna, ni sababu ya mja kusamehewa madhambi yake katika madhambi madogo. Idha jtunibatil kabair, ikiwa atajiweka mbali na madhambi makubwa. Ibadallah, hizi ni baadhi ya amali ambazo kwamba tufaa kukimbilia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha.